Ndani ya jimbo letu, kama kuna jambo au kuna mwaka ambao hatuwezi kusahau katika serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, basi kipindi hichi cha mwaka 2025. Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya mambo mengi sana katika jimbo letu ya maendeleo ambayo mwenye macho haambiwi tizama, na anayetaka ataona na asiyetaka basi apishane nayo. Lakini mambo mengi sana ndani ya jimbo letu la Chumbuni. Ukituuliza wana Chumbuni tumefaidika nini na utawala wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tutakutajia sasa hivi, baadaye mpaka halafu. Mfano mzuri mbele yetu, kituo cha ujasiriamali ndani ya awamu yetu ya 8. Lakini kama haitoshi, tumepata mabanda ya wauza mbao wote Unguja mjini, wote wako ndani ya jimbo letu. Kwa hivyo tumepata station moja ya furniture ndani ya jimbo letu la Chumbuni. Lakini kama haitoshi, tumepata hospitali katika hospitali 11 za wilaya ambazo zipo Zanzibar nzima, Unguja na Pemba. Lakini mjini huu na magharibi, hospitali yao ya wilaya, wakitaka wasitake, wanakuja Chumbuni. Chumbuni oye! Tukianza kusema mmoja mmoja hapa tutafika baadaye. Mimi niliyoyafanya mnayajua, mheshimiwa mwakilishi aliyoyafanya mnayajua, lakini na madiwani wetu ambao wanafanya kupitia sisi, nafikiri mnayajua yote ambayo wameyasema. Lakini ningetaka nichukue nafasi hii niwaambie wanachumbuni, moja ya mafanikio ambayo yanaweza kupatikana na ambayo yanaendelea kupatikana yanahitaji umoja na ushirikiano na upendo, ndipo tunaweza kufanikiwa haya yote ambayo tunaweza kuyataja. Mambo mengi ambayo nimeyataja ambayo tunajisifia ndani ya serikali yetu ya awamu ya 8 yameweza kupatikana si kwa ubabe wala kwa nguvu, ni kutokana nchi yetu ina amani ya kutosha. Tunao muda wa kukaa tukajadili, tukapanga, ndipo tunaingia uwanjani. Kwa sababu gani? Tuna amani ya kutosha. Sasa basi, jimbo letu la Chumbuni tunatakiwa tuwe na sisi ni miongoni mwa wale ambao tunapendana, tunasikilizana, tunafanya mambo yetu kwa pamoja. Chumbuni tunatoboa. Chumbuni tunatoboa.
Chumbuni hii ili ijengeke vizuri inahitaji mashirikiano mazuri na makubwa baina ya viongozi, wanachama na wananchi wa ndani ya jimbo la Chumbuni. Kwa hiyo nalowaomba ndugu wananchi, nawaombeni sana, wapeni mashirikiano viongozi wenu katika kuiongoza Chumbuni. Tukifanya hivi ndani ya miaka 5 hii, ile ilani tuliyokabidhiwa na wananchi, ambayo kamati ya siasa ya jimbo la Chumbuni ilitukabidhi ilani ikawa na mambo 7, na ilani hiyo hakuna jambo hata moja ambalo hatujalifanyia kazi. Kwa hiyo leo nimestaki kuyasema yale ambayo tumeyatekeleza. Hapa ni mkutano wa diwani, lakini niwaambieni mimi na mheshimiwa mbunge, madiwani hawa kazi yao kwa ujumla wao washamaliza. Tutapita kwenye shehia zetu, shehia zote 6, tutafanya mikutano na wananchi, tutayasema tuliyoyafanya, lakini pia tutawasikiliza sehemu ya changamoto zao. CCM oye!